Ebana, hii ligi nitaiona ya ajabu sana kama Yanga hii iliyopigwa lundo la wachezaji, Yanga hii iliyopigwa lundo la makocha ichukue NBC Premier League. Yaani hii ligi nitaona ya ajabu sana, na mimi na mpira nitaanza kuuchukia kama Yanga hii iliyopigwa lundo la wachezaji, hata wacheze mechi za makubaliano za pande zote mbili, Yanga Africans hawezi kuwa bingwa NBC Premier League hata siku moja. Mimi nitasema mpaka ligi inaisha mwaka huu, Yanga hawezi kuwa bingwa NBC Premier League hata kwa dawa. Yanga Africans utopolo hawezi kuwa bingwa NBC Premier League. Bingwa NBC Premier League lazima awe Simba Sports Club, timu inayoshinda kwa mechi zake bila kuhusisha marefa, bila kuona timu ndogo inanyongwa, bila kelele zozote. Hii ndio Simba Sports Club ya asali na maziwa, inashinda mechi zake kivyake vyake.
God have mercy upon us.
Ila hii Yanga utopolo sioni kibeba taji la NBC Premier League. Nitasema mpaka mwisho wa ligi nitaona ndo niamini, lakini Yanga hawezi kuwa bingwa NBC hata siku moja.
Allan Okello sio mchezaji tegemezi pale Young Africans kwa sababu hiki ambacho anakifanya wachezaji hata kina Faridi Musa, kina Dennis Nkane wangepewa nafasi ya kutosha, wangeweza kuonesha hiki ambacho anakionyesha, kwa sababu hata yeye pia uwezo wake anaonyesha dhidi ya timu za kawaida.
God have mercy upon us.
Ili mchezaji uwe tegemezi kwenye kikosi ni lazima uwe na uwezo wa kuamua mechi kubwa. Zile mechi ambazo sio kila mchezaji anaweza kuziamua, basi wewe uwe na uwezo wa kuziamua, kitu ambacho Allan Okello pia ameshindwa.
Hans, kile ambacho ulikuwa umekizungumza juu ya Allan Okello bila shaka kinaanza kuzaa matunda. Jicho langu limeona utulivu wa hali ya juu, hali ya kujiamini, kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa wakati sahihi.
Yes, Okello sijawahi kuwa na wasiwasi na Okello.
Naam.
Ambao walikuwa na wasiwasi na Okello ni ambao hawamjui Okello.
Naam.
But honestly ni mchezaji ambaye amebarikiwa, talent iko pale. Kilichokuwa kinamsumbua ni confidence, hakuwa na confidence kwa sababu umebadilisha mazingira, bado hujawa master wachezaji wenzako, huwajui vizuri mikimbio yao, and then unakutana na pressure nje ya uwanja kwamba umekwenda mechi 10, 12, 13 hujaassist wala hujafunga, kwa pressure inakuwa ni kubwa. So always goli la kwanza dhidi ya Singida ilikuwa ni tiba, yani kama alikuwa anaumwa malaria tunazungumza, basi lile bao ni kama alikuwa amemwona dokta na amemtibia vizuri. So kilichokuwa kinafuata ni kuanza kuona assist na mabao na confidence imerejea. Nao unaweza ukaona jinsi ambavyo anacheza kwenye tight areas, ana turn, ana uwezo wa kucreate nafasi, anaweza kupiga crosses. Of course ni dead ball specialist. Mara nyingi sana mipira ya kutengwa anaitaka sana, anaitaka sana kwa sababu anaamini kwenye uwezo wake, anaweza kugenerate power, akachagua engo akapiga, ndo kama hivyo. Asipofunga second ball, depo amefunga mchezaji mwingine, Yanga wamepata matokeo.
Hamna ambaye hamjui Okello au kubeza uwezo wake, hakuna. Atakayebeza uwezo wake ni shabiki ambaye anapenda mpira ila hajui mpira. Ukiona mtu anambeza Okello, basi huyo ni shabiki ambaye hajui mpira ila anapenda mpira.
Okello sio akili imezimwa. Ah, basi Loemba ndo mchezaji wa mechi kubwa. Amefanya nini? Loemba amefanya nini mchezaji wa mechi kubwa? Goli hana, ligi kuu anahangaika hangaika tu.
So far ukiangalia leo Allan Okello magoli mawili kambani pamoja na assist. Ni mchezaji wa namna gani? Ameanza kuingia kwenye mfumo au ndo mchezaji wa kawaida kama walivyokuwa wakieleza baadhi ya wachambuzi?
Siku zote kabla sijalijibu swali lako, watu ambao wanakuwa wanaleta na hau za hapa na pale ni sisi Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia awali Allan Okello ilikuwa sisi ndo tulitanguliza ile ofa kutaka kumchukua asilimia 70 mpaka 80. Allan Okello ilikuwa avae uzi mwekundu, sio ndivyo? Lakini tulishindwa, na hii ndo tunabaki sasa hivi tunatengeneza propaganda tu kwamba yule mchezaji sio bora, yule mchezaji sio bora kwa namna moja au nyingine, lakini vitu anavyofanya ndani ya pitch anatufunga midomo. Ana consistency nzuri ambayo tumeiona juzi kwenye mechi ya KMC tarehe 6 ameibeba Dar es Salaam Africans kwenye mabega yake goli moja na ametoka na tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Leo hii tarehe 9 anakwenda kuibuka tena man of the match na kuibeba timu yake mabegani kwake kwa sababu amefunga goli mbili na assist moja. Ina maana amehusika katika goli zote tatu. Kwa hiyo ukimwangalia ni mchezaji wa namna gani? Ni mchezaji bora siku hadi siku, anakupa mwendelezo wa kile kitu ambacho anapewa maelekezo na mwalimu na zaidi ya kile ambacho anafundishwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni best kwangu mimi kama mchezaji, anajituma kwa asilimia kubwa at least kuweza kuipatia matokeo mazuri timu yake.
Baadhi ya watu wanasema ni mchezaji wa mechi ndogo, baadhi ya watu wanasikia wakisema hivyo.
Timu kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi sio lazima mtu anasema kwamba huyu anacheza vizuri kwenye mechi kubwa, sijui kwenye mechi ndogo. Hapana, Allan Okello tumeona kwenye mechi zote. Si ndivyo? Tumeangalia kwenye mechi ya dabi ambayo ni wapinzani wakubwa Dar es Salaam Young Africans, amecheza vizuri mpaka ile chenga sasa hivi imeshafika mbali kwa kuweza watu kuipromo, na naamini kabisa kwenye kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans Ally Kamwe anafanya vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye anajua jinsi gani ya kutengeneza jambo na likaenda mjini. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako la msingi, kwangu mimi Allan Okello ni mchezaji ambaye anatumika kwa falsafa ya mwalimu ili kuweza kuipa timu matokeo. Haijalishi kwamba amefunga au hajafunga, kwa sababu sasa hivi Allan Okello asipokuweka basi atasababisha goli.
Naendelea kusema Allan Okello kwa ubora wake aliokuwa nao anaendelea kutoa shamba darasa kwa Anicet Oura, anaendelea kutoa darasa kwa Libasse Gueye, anaendelea kutoa shamba darasa kwa mchezaji ambaye anaongoza kuumiza sana wenzake Ino Loemba. Hana goli mpaka dakika hii ligi kuu kama sitokosea. Hapa ndo muda wa kujifunza.